Tunaendelea na masomo yetu au maongezi yetu juu ya masomo ya Qurani, na leo katika kipindi hiki tutaangalia sura ya 108 ambayo katika mtiririko wetu na pia katika mtiririko wa Mafunuo ni sura ya 15 na inaitwa Al-Kauthar. Na kwa kifupi sura hii unaweza ina mistari mitatu tu, na ya kwanza inasema hakika tumekupa heri nyingi, sali na uchinje kwa ajili ya Mola wako, anayechukia ndiye aliye mpungufu. Kwa hiyo ni fupi. Na kitu ambayo kinaongelewa sana hapa ni Al-Kauthar, na hiyo ni neno ya Kiarabu ambayo inapata tafsiri ambayo ni heri, ni kama chemchemi, ni mto, kitu inayohusika na maji na kitu ambayo inaleta ule uhai wa maji inavyoonekana. Na inaonekana kwamba ni mto ambayo Muhammad anapewa na Allah. Wanaielezea kwa njia mbalimbali kidogo, lakini inaonekana kwamba ni sehemu ya kwake ambayo amepewa na Allah wakati atakapofika kwenye paradiso pamoja na wale watu wake. Kwa hiyo inaonekana ni kama vile nyumbani kwa Muhammad paradiso. Na mstari wa pili inasema, kwa hiyo omba kwa Mungu wako kwa kushukuru kwa ajili ya yale ambayo umepewa. Na anasema uelekee kwenye kibla na wakati unachoma ile sadaka yako. Kwa hiyo inahusika na mambo hayo. Lakini pia mstari wa pili sasa ndio inakuwa na mambo mengi. Inasema hivyo kwamba kule kuomba unatakiwa kuweka mkono wako wa kuume juu ya wa kushoto wakati unaomba. Lakini pia inaweza ikahusika na namna ya kuinama na namna ya kusimama wakati unaomba. Kwa hiyo inakuwa na mambo mengi ambayo huyakuti ndani ya maandiko yenyewe. Ni kama vile kuna nyiongeza, na kuelewa hayo inabidi uende nje ya Qurani, kwa sababu Qurani haielezei hata tone moja ya hayo mambo. Hayo mambo ni unaipata kwenye hadithi, unaipata kwenye tafsiri, unaipata kwenye mambo mengine huko, lakini Qurani yenyewe haielezei hata kidogo. Kwa hiyo kama utaelewa Qurani, inabidi usome maandiko mengine yanayoelezea maana unayoyasoma. Na mimi sio mzoefu sana, kwa hiyo wakati mwingine ninakuta kwamba unakuta heading fulani, yani kichwa cha habari cha jina la hiyo sura, na huoni kwamba inaleta maana gani. Kwa hapa inaleta maana kwa sababu katika Kiarabu Al-Kauthar ipo kama neno moja kwa moja. Kwa hiyo hii wamejaribu tu kuifafanua au kuitafsiri, lakini imepewa jina ya Al-Kauthar. Kwa hiyo wakati mwingine ni vigumu kujua. Halafu ni vizuri kufahamu kwamba maelezo ya tafsiri na maelezo ya hadithi yote hayo yalikusanywa na yalikuwa yakiandikwa miaka sijui 200 au zaidi baada ya Muhammad. Kwa hiyo sio kwamba zilikusanywa pamoja na Qurani. Ilifanyika miaka 100 na zaidi baada ya Muhammad kufa. Kwa hiyo hapo nafikiri ndio maana pia tunapata saa nyingine ujumbe mbalimbali, upinzani mbalimbali, kwa sababu muda ukipita ni vigumu sana kulinda ile kitu mpaka isipotee katika maana yake au maana isibadilike. Kwa hiyo sura hii ni fupi, lakini maelezo unapoanza kufuatilia ni mengi mno. Hapa nimegusa kidogo tu, yani ni kama vile hapa tungeweza kumaliza mwezi, miezi, mwaka nafikiri. Sehemu kubwa ni maana ya Al-Kauthar, lakini pia sehemu nyingine ni namna au maana ya kusali katika mstari wa pili. Kwa hiyo moja ni hiyo Al-Kauthar maana yake ni nini, halafu imeingia katika maongezi mengi juu ya namna ya kusali. Lakini ukisoma sura yenyewe kwa kifupi sana, maana yake ni hivi: umepewa, shukuru. Na alafu mstari wa tatu ni kama nyongeza tu kwamba anayemchukia Muhammad ndiye mwenye upungufu wa heri. Kwa hiyo Nafikiri hapo ni ujumbe ambayo tunaweza tukaupata katika andiko yenyewe. Na hiyo ni mara nyingi ni vizuri unapokwenda kusoma andiko ya kiimani, jaribu kuangalia andiko yenyewe inasemaje. Mambo mengine ambayo huyakuti katika andiko yanaweza kawa ni maelezo yanayosaidia au yanavutia kwa namna fulani, lakini ujue kwa uhakika sio maneno ya ile andiko. Kwa hiyo tukisema kwamba kuna maana kubwa sana ya kueleza Al-Kauthar maana yake nini katika sura hii, lakini namna ya kusimama unapoomba, namna ya kufanya nini unapoomba, namna ya kufanya nini, maelezo yake hayapo ndani ya hiyo sura. Kwa hiyo hapo ni kitu ambayo watu wameamua tu kuishughulikia kwa sababu labda wanapenda. Anyway, hiyo ilikuwa ni sura ya 108, na nashukuru kwa kuniangalia na kunifuata katika series hii ya kujaribu kuelewa Qurani na kutoa mawazo ambayo tunapata tunapoyasoma. Mawazo yako pia ninashukuru ukiyaandika katika comments chini, na hiyo itatusaidia kuweza kufahamu zaidi na kuanza kuwasiliana katika kuelewa Qurani inajaribu kutuambia nini. Kwa hiyo mpaka tutakapo onana kwenye kipindi kingine, Mungu akubariki sana.